Alhamdulillah. Swali mimi namuuliza swali, mimi na haki yangu niulize, watu sio wanauliza tu.
Sawa sawa.
Namuuliza ndugu yangu huyu anasafiri masaa 12. Je, basi hasimami, hapati breakfast, chakula mchana, dina, chakula ya usiku hapati? Kama anataka choo hapati choo, ajisaidii.
Utaratibu
Hii swali yangu.
Utaratibu upo kwamba basi inapotembea umbali mrefu kuna kituo inafika, ikifika kwenye kituo basi linasimama, watu waende wakale.
So, wakati inasimama basi kwa lunch ni wakati dhuhuri hili,
Ndio.
badala ya kukimbilia yeye kupata chakula ya mwili, kwanza akimbilia afanye chakula, apate chakula ya roho. Simeelewa vizuri?
Ndio.
Aende ajisaidie, aende toilet, badala ya watu kukimbia msosi, yeye asali rakaa mbili dhuhur, rakaa mbili asr. Dhuhur anasali kwa wakati wake, asr atamleta mbele. Simeelewa vizuri? Baadaye kama anataka chakula, abebe chakula katika taka wewe ale ndani ya basi, kama muda haitoshi.
Ndio.
Lakini muhimu atangulize kula chakula kwanza, atangulize ibada wa Allah amefaradhisha juu yake. Chakula inakuja namba mbili.
Naam.
Ni jawabu langu. Kama basi hiyo haisimami, basi hii ndege. Kama basi hasimami na hakuna kusimama kabisa moja kwa moja, na watu wanachoo hapo wanasaidiana, mtu anaingia choo ya basi, hakuna kushuka, marufuku.
Au treni.
Basi asali ndani ya kiti, kama yuko kiti anaona kibla yuko hivi, anaweza kuelekea kibla, haistahili. Kama ameshindikana sehemu yote ambaye anaelekea asali. Naam, lazima achukue wudhu.
Sawa sawa.
Naam.
Shukrani sana.